Nikuja mchungaji.
Pastor, Ile siku nilikuja hapa haki ya Mungu.
Nikwambie, oh, utapokea nyumba. Upokee nyumba aliyoisahau nani? Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako?
Bwana we, mambo ya mabifu ama mambo ya majibizano kidogo huwa tumeyazoea kutokana na wasanii ama wanasiasa, lakini inaonekana kwamba mambo haya yamevuka na kuingia makanisani. Kwanza jambo ambalo linaendelea kutrend pale katika mtandao wa kijamii ni kuhusiana na wachungaji wawili ambao majibizano zao zinazidi kuibua hisia katika mioyo ama nyoyo za watu. Sasa ni wachungaji wapi hawa? Ni wachungaji MGOGO pamoja na mchungaji Ezekiel. MGOGO akiwa ni mchungaji atokea Tanzania, ila anaonekana kupenda Kenya sana. Lakini pia Ezekiel ni mchungaji wa Kenya. Sasa kunani? Kulikuwa na wakati ambapo Pastor MGOGO alikuwa anahubiri akiwatia moyo watu binadamu kuendelea kufanya bidii na sio kutegemea wale wachungaji wa kusema kwamba receive receive, namna mnavyoona kwenye clip hii.
Utapokea magari. Sasa kama huna hela, nikwambie, oh, utapokea nyumba. Upokee nyumba aliyoisahau nani? Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako? Upokee magari kutoka wapi? Ukitaka gari fanya kazi, uwe na discipline ya fedha. Yaani mimi nianze kukudanganya mtu mzima huko hapa na elimu yako, pokea nyumba, I receive kutoka wapi? Unajua wakati mwingine waumini kuweni na akili. Vitu vingine wachungaji tunawatamkia msitunyime sadaka, lakini ukweli magari yanatafutwa, nyumba zinatafutwa. Yaani ukitaka fanya kazi, chakalika. Wewe unataka upate gari, kazi huna, si utaanza kutusumbua mafuta. Hujawahi kuona watu wana simu hana hata hela ya kuweka salio. Kila siku tafadhali nipe please call me sijui nini.
Aya, baada ya Pastor MGOGO kusema hayo, Pastor Ezekiel naye amekuja na kusema kwamba watu huenda labda kuna baadhi ya wachungaji ambao hawajafahamu ama hawaja grow ama hawajakuwa katika mambo ya Ukristo. Sasa wao waelewi ama waelewi kila ambacho wanaambia Wakristo. Hii hapa video ujione.
To consume every problem, every situation, every affliction and every condition. Out! Out! Receive your star. Receive the star of success, star of leadership, kingly star, star of prosperity, star of wealth, star of marriage, star of employment, business star. Be healed from diabetes, be healed from leukemia.
Basi mtazamaji wa Kenado Media, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini usiende mbali, manake tunazidi kuja na habari zingine kemkem namna tu zinavyochipuka. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na pia kushare kwa watu wengi zaidi.